Kwenye chama chetu tu, ni kwenye chama chetu cha Mapinduzi ndiko unaweza kusema na mimi nataka kuwa, na ukapewa nafasi ukatoa hoja zako, wakakusikiliza na ukapewa nafasi sawa. Na hata watakapokuonea bado una nafasi ya kulalamika. Na mimi nawaambieni leo, msiache kulalamika, kwa sababu haki, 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 neno hili iko mtu mwingine anaweza asifahamu. Chama cha Mapinduzi asili yake ni vitu viwili. Chama cha Mapinduzi asili yake ni vitu viwili. Cha kwanza, haki. Haki ndiyo asili ya chama chetu, na kitu cha pili, watu. Kwa Chama cha Mapinduzi asili ya kuanzishwa kwake ni mambo mawili, haki na watu. Haki maana yake nini? Tuhakikishe ya kwamba kila kimstahilicho mtu akipate, ni haki yake, na sote tunapaswa tuheshimu kwamba haki hiyo anapaswa apewe, kisha tunapaswa tuilinde, kisha tunapaswa tuitunze, kisha tunapaswa tuihifadhi ili aendelee kunufaika na haki hiyo. Haki, chama chetu msingi wake haki. Jambo la pili, watu. Watu ni nani kwenye chama chetu? Watu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama sisi moja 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 kwenye chama na jumuiya zake zote tatu, wazazi, wanawake na vijana. Watu. Lakini watu ambao ndio wanachama kwenye chama chetu, iweje? Tunapaswa kuwaheshimu. Kwa nini tuwaheshimu? Kwa nini tuwaheshimu watu na wanachama? Na kwa nini watu ni asili ya chama chetu? Na wajibu wetu kwa watu na wanachama ni nini? Ni kuwaheshimu. Kuwaheshimu. Kwa nini tunawaheshimu? Tunawaheshimu kwa sababu kadhaa. Moja, kwa sababu ni hawa watu, na kwa hawa watu mamlaka tunapata, tunaipata kwao. Hatuwezi kuwa viongozi kama sio kwa watu hawa. Hauwezi kuwa una dhamana ya uongozi kwenye chama chetu kama si watu hawa wanachama wamekupa heshima hiyo. Lakini zaidi ya yote, chama chetu kinayo imani, imeelezwa hapa kwenye ibara ya 4 ya katiba yetu. Ibara ya 4, ibara ndogo ya pili inasema Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kumbe sio tu tunawaheshimu watu kwa sababu ni asili ya chama chetu, tunawaheshimu watu kwa sababu kwetu Chama cha Mapinduzi ni imani.